Wait. Kuja, kuja, kuja. Open this. Open the car. Mrembo, harakisha, tuna kemboi bana. Harakisha. Natembea faster. Umebeba hiyo kitu yote? Fungua gari, ingia ndani. Pole pole. Bosi ameenda kazi?
Eh.
Okay, funga tuende. We are say thank you God. Thank you God. Yaani kitu simple as that, lakini wewe si rahisi. Shida ni nini? Mbona umekimbia?
Huyu mama ananipea pressure.
Na hizi ni apartment zote tu ni ndogo ndogo tu. Si utaenda kutana na hizi nyumba za nje utalia. Ni nini shida? Anakutesa?
Eh.
Una muda gani?
2 months.
2 months in Saudi. Ai, ukaona hapa nitaku
Kazi ukirudia. Hajai kuniongelesha na amani, kila saa ananiongeleshanga akinikelelesha.
Miezi 2 unapigisha makelele tu.
Eh.
I check coffee. This road or
Yaani bwana ndio mzuri lakini bibi ni stress.
Oh, most of the time mababa wanakuanga tu wazuri, si wabaya. Sasa shida ni Saudi, hujai kutana na watu wote ni wazuri. Ukikutana na baba ni kisirani, mama ni mzuri. Ukikutana na nani na madamu ni
But hata baba akiwa kisirani at least unajua mama ndio unafaa kuwa na yeye karibu. Sasa kama mama anakupeleka hivi na hivi, Mtoto wake mdogo hataki ukae na yeye.
Shida. Sasa hii watu wameenda kazi, umebaki tu peke yako.
Nimebaki peke yangu.
Umewapiga mosho mmoja.
Ai bwana, bwana.
Thank you to the world of outside, eh?
Eh.
Mungu akutangulie.
Amina.
Cheki kofi kaya.
Leo nimesema acha nifanyie watu wangu wa Gulf hii video because tumenyamaza sana and you know watu wengi wakienda Gulf, especially Saudi for the first time, kuwa very naive, very ignorant, and video kama hizi wakati tunafanya zinasaidianga sana kupanua akili ya mtu, kupanua mawazo zake, kumwezesha kufikiria beyond ama outside the box, si ndio? Saa hii kuna hii kitu inaendelea saa hii. Kuna this madam, eh? I've seen her several times pale TikTok. Ana recording tu video akienda kutorokesha wasichana and that's it. Anatorokeshanga tu wasichana. Okay? Na akiwatorokesha unasikia akiuliza msichana umekaa miezi ngapi? Mmoja anamwambia miezi 2 guys. Miezi 2 umepitia mateso gani yenye itakufanya utoroke? What have you seen kwa Mwarabu within 2 months? Chenye kitafanya useme like, oh, siwezi vumilia tena, I want to go. Mwingine anamwambia ako na miezi 7. Naona sometimes anachukua wengine airport. Boss wako kakutuma uende airport, lakini yeye kakukujia hapo. You know, kuna watu wengine hata hawapelekangu airport. Like me when I was traveling, my boss hakunipeleka airport. Sawa, boss yangu mwanamke alikuwa ndo kapata mimba. The first time nilikuja Kenya, boss wangu alikuwa pregnant. So angenipeleka airport juu ya ile kulala, yani mnaelewa, alikuwa karibu kuzaa. Ya pili nikikuja Kenya hii nimekuja kabisa, amekuwa na mtoto na amekuwa na mimba tena, wanazaanga fofo kama tupanya. So angeweza kunileta, nilikuja tu peke yangu. Hizo siku zote nimejipeleka airport, everything I did by myself. Sawa. So nimeona huyu msichana, huyu mwanamke anaenda anatorokesha wasichana pale airport, anawachukua anapeleka pale nje. And I feel like we need to talk about this because these girls, so mtu mwenye ako Gulf akiona hii video niko sure itamsaidia. Let me tell you guys, a lot of these people wenye wanawatorokesha, they are not doing it because wanawapenda. In fact, nobody anakutorokesha Uarabuni because anakupenda. I mean nobody. They are doing it for business. You understand? And you people mnafaa kufunguka akili zenu, mwache kukuwa naive and mwelewe whatever is going outside there. Mimi nimewafanyia video mingi kucalculate how much people spend, how much people waste money thinking that unakuwa maisha yako ukienda kutoroka haujateswa, we ni tamaa tu ya pesa mingi imekushika, but unaenda kuspend pesa mingi more than yenye unaenda kufanyia kazi. You have to focus, use your brains before utorokeshwe. So ukitorokeshwa, these people most probably wanakutoanga na 5000 Saudi riyals. Hiyo ni karibu 200,000. Sawa, ama 150 hapo. Sawa. Wakisha kutoa hauna pesa. Sawa. So most probably unaenda kuwalipa polepole as you work. Okay? Ama hata uko nazo utaenda uwalipe. Watakupeleka kazi. Okay? Hiyo kazi utakuwa unalipwa kama 1500. Umetoka kwa nyumba unalipwa 1000 and now you are going outside there kulipa kazi ya 15. Hiyo kazi ya 15 you are going to pay rent, data, sometimes electricity bill, water bills, you are going to pay everything. At the end of it utajipata umebaki na pesa kidogo sana than yenye ulikuwa unafanyia kwa contract. Mind you, you are the one buying everything for you. Unajisimamia shopping yako ya anything you need, manguo, unahitaji mapad, ma always, ma whatever. Utajisimamia in everything. Ukiwa kwa Mwarabu, Mwarabu alikuwa ana provide everything. Okay? And now umeenda mahali pengine ambapo umeenda kuongezea your bills in other country na hauna kazi, unafanya kazi hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Okay? Hao madalala kazi yao ni hiyo kutorokesha watu. That's their job and they will do it regularly throughout. Unaona, because they depend from it. Na wakishawatoa nje, nyinyi ndio sasa wanategemea. Dalala atakuwa anakaa chini kama mwanamke uko TikTok, uende ufanye kazi ukuje umlipie rent. Just because amekuwekea manguo, nyumba yake hutakuwa unaikaa sana, ni uende kazi. Yeye ndiye anakaa kwake, you are paying rent for her, electricity bill, water bill. Sometimes you do shopping because when you go there lazima ufanye shopping of what you are going to eat, and what you are going to eat hautamaliza. Atakupeleka kazi kwingine, akutoe akupeleke kwingine, because pia akikupeleka kazi somewhere analipangwa 250. Analipangwa, yeye ni Mwarabu, Muhindi, Muenjendi, sijui whatever. And this person atakutumia kutumia. So at the end of it utajipata kwamba huyu ndalala ndiye ame earn from you, wewe ndo like unamweka mjini pale Saudi Arabia and you are not earning anything from it. Utakuwa unafanya kazi, oh, nilitoka nje juu kuna pesa mingi na hakuna pesa. Wakenya wenzangu, wacheni kubebewa akili na Wakenya ambao wamekaa Saudi Arabia, life imewalemea, wakaona waanze wizi in the name of kurescue wasichana. If you are not going through any shit, if you are in a situation ambapo unaweza vumilia, of course hakuna mahali kurahisi, hata huku Kenya si kurahisi. If uko in a situation ambapo unaweza vumilia, kindly do so. Sawa, uko Saudi Arabia kwa muda and the moment umetoroka umejiongezea mambo mingi mingi. Nilisikia akiuliza msichana hivi, penye umetoroka hauna abaya, si ungebeba hata abaya ya mwajiri wako? The moment mtu atakumanipulate ubebe kitu ya mwajiri wako, it will cost you a lot. It will cost you a lot. Mind you, pesa mnapewa huyu mwanamke ni enough yeye kujisimamia, apitie all the process, alipe everything anadaiwa Saudi na asafiri vizuri, ajilipie ndege without kwenda deportation. But wewe unaenda pale unamsimamia everything and the only way for you to go back home ni deportation. So tell me, mtu anakuambia ubebe abaya ya mwajiri wako, eh? Hizo maabaya mnajua venye zinakuanga expe. Unajua watu wengi hawajuangi bei za abaya. Ile siku utabeba abaya ya Mwarabu na akwambia hiyo abaya ilikuwa 2000 Saudi riyals, ndo utajua si mchezo. Some of those maabaya zinakuanga Gucci whatever, very expensive designers. Utaona rua, utaona ni kitambaa ya black, but ni very expensive designers. So don't let anyone manipulate you ati oh, toroka sijui. My people, fanya kazi. If uko na that 5000 ya kutorokeshwa, kuja Kenya, fungua hata kibanda ya boga. Don't let anybody mislead you. Mimi niwaambia mara mingi, utalilia na jicho moja pale Saudi. And also hao wasichana mnasikianga huku wamekufa kufa ovyo ovyo, unadhani walitorokeshwa na kina nani? Si ni hawa. And they never take responsibility of that person. They never do. Nje ni wangapi wamekufia kufia Saudi? Ama unadhani hawa si madalala wao? I don't understand kwa nini you will think that that particular person ni mzuri wa kutorokesha kwa Saudi. Hakuna Mkenya mzuri, hakuna Mkenya mzuri wakati mko naye nchi moja. Kukaa na Mkenya, kupatana na Mkenya inakuwa ni kama swala pale Saudi Arabia. Saa hizo kifo za Wakenya Saudi Arabia zimeacha kuongelelewa, but ziko na ziko mingi. Changu tu ni kuwatakia mema wenye mnatoroka, juu sasa nimeona mmeanza kutorokeshwa, ni kama outbreak imetokea tena. Kuwatakia mema.
To wish you well and I hope you'll never regret it. And I hope hautashikwa venye mnadanganywa tutorokeni namba za Waarabu. It will cost you. Usikubali mtu akumanipulate akuweke kwa situation itakuweka deportation karibu miezi kadhaa ukikesingi kesi hakuna. Usikubali. Usikubali. If uko kwa Mwarabu you are just okay, hebu vumilia, wacheni tamaa. Ni tuko 2026 bado mko na tamaa na venye Saudi of these past days kumekufia watu. Kwani hamkuwa mnaona venye Saudi kumekufia watu hizo past years zimeisha? Nyinyi hamjaona? You guys mna joke sana. Eh? TikTok isikumislead at you that woman is good. Nobody is good. Ikifika ni kutorokesha. They are doing business and you are their business. They will use you to make money. Na wakikosa kazi ya kukupeleka watakupeleka ujiuze. Mtajua Wakenya si wazuri time atakupeleka akwambie lala na huyu mwanaume ulete pesa ya chakula ama ulete pesa tulipe nyumba. Utashangaa na ukikataa unapigwa. In fact anakushika miguu na wanakushika miguu kwa wengi wanajiweka open hivi. Pua wanaite na wanaambia mwanaume akutumie just for them to get money. So my fellow Kenyans wenye mnatorokeshwa pale wasichana wadogo wadogo, msikuwe that naive ati unatorokeshwa na mtu just because unamuona TikTok ni mzuri anaongea vizuri. Don't be deceived and I hope this video will help someone somewhere. Nimekuwa Uarabuni, I know it's not easy, but ukitoroka you'll know itakuwa worse than whatever you are going through. Trust you me.